Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa Mobetto naona na yeye ameamua kujibu kuhusiana na kitu ambacho aliweza kukizungumza Rick Ross kuhusiana na mwanadada Hamisa kwamba bwana ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye ana focus na anasema kwamba sasa kutokana na hilo Rick Ross akasema bwana lazima atampush kwa namna moja au nyingine ili awe mtu wa kimataifa zaidi.
Sawa sawa. Okay. Okay. Sawa sawa. Sure.
Hamisa alikuwa amenyamaza kama vile hajaona,
Kinachoendelea. Alikuwa ametulia.
alikuwa tu anaangalia watu wanavyosifia Rick Ross.
Okay. Nini nini? Au alikuwa labda huenda pia alikuwa anataka akaushe, ila sema tu akasema kwamba unajua appreciation ni kitu kizuri sana. Yaani labda alikuwa anataka akaushe kwamba yani kusionekane mtu unajua Tanzania huwa tunapendaga tunajifanya tu unyama fulani, lakini sio unyama.
Alikuwa anataka akaushe kwamba asionekane mtu ambaye anashobokea.
Yaani unajua mzungu kitu kidogo sana na appreciate. Yaani mtu kitu kidogo sana anasema da ise huyu kafanya kitu, yaani katumia muda wake kufanya kina hiki. Lakini sisi tunasema mtu anakusifia kabisa, lakini bado mtu anasema kawaida tu, unajua zile kawaida tu. Na ukifanya vile mtu akijaribu tena kuwa na uzungu ule akusema kama mimi amefanya kitu kidogo acha nishukuru. Yaani unaye hanaga, yani ndio mshamba, yani kitu kidogo hivyo anajipendekeza kufanya kile. Lakini Tanzania tunakuwa na vitu ambavyo sio, yani tunajiendesha sio wenyewe. Yaani mwenzako anaku appreciate afu unakaa kimya. Ukikaa ukisema tena unanili umshukuru, yani wewe na issue ndogo sana unajifanya ndio unashukuru nini, unashukuru nini sasa? Vitu kina hata sio cha maana. Hamisa wewe ndio alikuwa anataka kukausha na yeye akasema ngoja nao si nivunge, si nitaonekana mshamba, si nita vipi? Ila akasema hapana, ngoja ni appreciate tu kwa kitu ambacho umekifanya.
Sasa Rick Ross bwana, baada ya kumsifia sana Hamisa, Hamisa na amekuja na kusema kwamba oh, wow, oh, wow. Anasema I'm truly honored. Thank you Rich Forever au Rick Ross. I appreciate the love. Anasema see you soon. See?
See you soon.
Manake muda si mrefu ataenda kule.
Ataenda kule.
Muda si mrefu atakuja Rick Ross.
Sasa anakuja Kilimanjaro.
Anakuja pale nani kwa wataonana. Kwa manake sasa anamwambia see you soon. Karibu sana Rick Ross. Leleomi ndo mtu wa kwanza akaja akasema kwamba let's go. Anasema let's do it to the top. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto anasema haujafa hujaumbika, usidharau mtu usiyemjua. Hamisa, nimekunyosha mikono juu.
Hatua baada ya hatua ana move hivyo yani. Unajua unaweza waliokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Ndio hii sasa kwa Hamisa Mobetto. Mambo yanazidi kuwa bulbul, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Ni hatari, utapenda show.
Huyu anasema kwamba tushaona kwamba tushashona viatu kwa kutumia kompyuta. Karibuni nyote.
Unashona viatu.
Atashona viatu kwa kutumia kompyuta. Kwa sasa kwamba awewe, anasema kwamba unambwata tena. Huyu mwingine anasema kwamba my sister au umeua. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tuna hapa naona matangazo kama yote bwana. Hapa naona watu wamesema bwana, kwenye hii wacha tukapiga matangazo yetu. Huyu hapa Iron Lady akaja akasema kwamba can't wait. Siwezi kusubiri kukuona Hamisa Mobetto ukiwa na Rich Forever.
Ukiwa na Rich Forever.
Huyu mwingine anasema kwamba uko single au umeteki? Okay. Sasa kwamba next level my baby, golden heart. Wow. Ngoja tusubiri majibu ya Rick Ross. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Tunauza raba. Anasema Mr. Mobetto tunakutegemea sana ukatuwakilisha vizuri kimataifa. Kwa sasa kwamba kwani anasemaje huyo? Okay. Matusi matusi kidogo. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto na unamkomoa Mondi ipasavyo. Endelea tu kumkomoa mama.
Sasa unakuta Mondi sha move on. Useme watu inakuja kuuma pale unapo unaachana mwanamke alafu anakuja kupiga hatua kubwa sana kuliko hata wewe ulivyokuwa. Alafu na labda umeachana naye unakuwa unafikiri kwamba huyu ni wa kawaida tu, ni wa hapa hapa, huyu hana jipya. Yaani hana nyimbo yote. Alafu mwisho wa siku anakuja kufanikiwa mpaka mwenyewe anaweza kubaki unashangaa, da, huyu ndio namchukia poa. Huyu ndio anafanya kile hiki. Kwa hiyo maana yake unaweza kujishangaa wewe mwenyewe. Maisha ya mwanadamu yanapangwa na Mungu mwenyewe.
Mwingine sasa kwamba it's your time to shine my love. Go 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 and win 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 win. Kwa sasa kwamba sisi tunadili na matajiri wa mbele kama tulivyokubaliana na mama mtu, sawa?
Mama mtu nani sasa?
Sijui.
Mama Mobeto.
Kwa sasa kwamba mama mtu kaelewa hayupo kizembe. Huyu mwingine sasa kwamba dadangu Hamisa Mobeto, huyo mandevu usimwamini sana, hapo yuko na wenzake kichwani, ndio maana anaongea sana.
Ameshapiga vyombo, akapiga na mdogo mdogo tu, si unajua maisha hayo. Lakini hao ndo unajua watu kama hao wanakuta anafanya hivyo kitu, anapata steam ya kufanya kazi, ndo anaingia wapi, anaingia ofisini, yani akili inakuwa ime active. Unajua kuna watu wa hivyo, yani mtu akitumia kitu chochote ambacho kinachangamsha akili yake ndo anafanya kazi kwa ufasaha. Kwa mimi siwezi kuanza kazi bila kupata chochote. Kuna fundi mmoja anatengeneza magari, yeye bila kunywa pombe hatengenezi gari. Yaani akili inakuwa haijakaa. Place labda ndo atakosea, kumbe akishapiga pombe ndo anakuwa active sasa hapa. Yaani unaona sasa kalewa huyu hapa akasema basi leteni sasa vifaa, wekeni hapo nisogezeni nifanye kazi. Kashalewa. Kwa hiyo hapa ukuta ndo akili yake iko active.
Huyu mwingine anasema kwamba hiyo see you soon ndo nimeelewa, hivyo vingine mpaka nitumie kamsi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yetu macho tu jamani, kwa sababu kwamba hapo kwenye Hamisa Mobeto tumepigwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba awewe jamani hadi raha, kwa sababu kwamba anasema keep going all the best. Anasema kwamba hakuna wa kuzuia baraka zake Mungu Hamisa. Kwa sababu kwamba yani hapo pesa inaongea, hela ni nzuri jamani, bosi anaongea kitajiri sana.
Yeah. Sasa kuongea kinyonge yani, alafu unahisi kama sababu wakina Rick Ross wanawazaga yani kila kitu wenyewe wanaweza. Hata kusema kwamba tunatakiwa matajiri wanaojisikia kwenda mwezini twende. Ukitaka kwenda naenda. Yaani sehemu yoyote akitaka kwenda nitaka ninasikia kuna Elon Musk ametoa ofa ya kwenda mwezini bana. Nataka na mimi nikatembee kule. Anaweza tu ni kutaka ni sehemu yote anaweza kutaka akaenda na pesa isiishe. Sasa mtu kama lazima ongee kwa kujiamini. Yo, hata kama unaongea na rais, yo, you know me. Piga mkono mpaka Joe Biden anasema, jamaa vipi huyu? Jamani nini huyu haogopi?
Sasa kwamba Mungu azidi kukupa hitaji lako dia, kwa sababu kwamba ndugu umetisha, kwa sababu kwamba ningeenda kutoa ushuhuda kanisani.
Haogopi kabisa.
Huyu anasema kwamba love you Hamisa, eti angekuwa ni yeye angeenda kutoa ushuhuda kanisani.
Yaliyomtokea. Nikasema leo anaanza kulia, nilizalaulika sana.
Angekuwa yeye ndo Hamisa.
Lakini Mungu amenijibu leo. Rick Ross anipigia simu kabisa live. Hatari sana. Naona anaweza. Anaweza namshawishi Hamisa naende akatoe ushuhuda. Atapigwa mno. Kaa kwa kutulia Hamisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.